Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Kitengo cha Fizikia kimeanzisha mkakati wa kambi ya wanafunzi wa kike ili kuwahamasisha kupenda masomo ya fizikia. Hayo yamesemwa Oktoba 31 jijini Dar es Salaam na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kumbukumbu ya Profesa Robert Kivaisi ambaye alikuwa msimamizi na kiongozi wa tafiti katika kitengo cha masuala ya fizikia. Najat Mohamed, mkuu wa idara ya fizikia UDSM, amesema katika idara ya fizikia wapo wanafunzi wa kike wawili tu tangu kuanzishwa kwake mwaka 1965.
Mbovu. Katika idara yetu ya fizikia tuna wakufunzi wawili tu wa kike tangu ilivyoanzishwa idara hii 1965. Sasa hivi tuko katika sisi wanawake tunashirikiana na Gender Unit na tunashirikiana na idara ya mathematics, tunahamasisha wasichana kujiunga na fizikia pale ili tuweze kuwa na walimu wengi. Kwa hiyo tuna program kama za science camp, tunakuwa na camp za wasichana wa A level ambao wanasoma physics na math, tunawaleta pale katika idara yetu, tunawapa labda muhtasari ambao labda mashuleni mwao kidogo unahitajika, tunawafundisha kwa vitendo na tunawahamasisha. Vile vile tunakuwa na tunawaalika shule ambazo zina wasichana kutembelea, kwa sababu hata wakituona tu wanahamasika wasichana kuona kwamba wanawake kumbe tunaweza, kwa sababu fizikia inakuwa inachukuliwa kama ni somo lenye uzito.
Kwa upande wa mwanamke wa kwanza kuwa katika kitengo cha fizikia cha UDSM ambaye ndio msimamizi wa kitengo hicho, Dr. Margaret Simiji amesema licha ya masomo ya sayansi kuwa magumu, ipo haja ya wanafunzi wa kike kuyakimbilia badala ya kuyakimbia.
Saidia sana kuona kwamba fizikia ni somo ambalo ni wanaweza wakafanya pia au wanaume wanafanya na wanafaulu vizuri. Labda ningesema kwamba nilikuwa mwenyekiti wa nchi yetu katika mwaka wa kitaifa wa fizikia ambao uliitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2005. Na katika huo mwaka tulifanya mashindano ya kifizikia na wasichana wawili kutoka kila Msalako walifaulu mpaka wakawa international ambassador wa Tanzania, nikawapeleka mpaka Taiwan. Na hao wamemaliza chuo kikuu engineering. Sasa nikisema hivyo nawavutia na wasichana wengine wanaweza wakafanya vizuri vile vile. Tutawatangazia kwamba hiyo science camp tutafanya lini, tutachagua sample ya shule ambazo zina A level physics, watakuja, tutawafundisha, tutawaelekeza vizuri, tutakuwa kama mentor wao.
Naye Profesa John Machiu amesema mwamko unaonekana kwa sababu vijana wa kike wanajitokeza kusoma masomo ya sayansi.
Sasa hivi katika masomo ya sayansi hata vijana wa kike wanajiunga na wanakuwa mahiri sana katika hayo masomo, na ukizingatia kwamba huyu Profesa Kivaisi tafiti zake zilikuwa katika upande wa nishati, na katika hii serikali ya viwanda ni matokeo ya utafiti wake yatajionyesha tu vizuri, na ndo maana nasema katika hii Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, hii nishati ni muhimu sana kwa sababu jua lipo kila siku linawaka. Hii ni nishati mojawapo ya kufanyia kazi kwa bidii sana.